وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وقوله أن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرفع يديه في شيء من دعائه إلا في استسقاء حتى يرى بياض إبطيه. Hadha alhadithu yuhimu dhahiruhu, Hadithi hii Inachanganya uwazi wake, annahu lam yarfa sallallahu alayhi wasallam illa fil istisqa, kwamba Mtume sallam hajawahi kunyanyua mikono isipokuwa katika kuomba mvua. Walaisa al-amru kadhalika, jambo haliko hivyo. Bal qad thabata raf'u yadayhi sallallahu alayhi wasallama fi du'a fi mawatin ghayr al-istisqa, pamethibiti kunyanyua mkono kwa Mtume salama katika dua sehemu mbalimbali isiyokuwa hiyo ya kuomba mvua. Wa hiya aktharu min an tuhsar, na hayo ni maeneo mengi sana ambayo yameshindwa kudhibitika. Waqad jama'tu minha nahwa min 30 haditha min as-sahihain, mimi nimekusanya hadithi hizo takriban hadithi 30 kutoka katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Wa au ahadihima wa dhakartuha fi awakhiri babi sifati salati min shar'i al-muhadhab, nimezitaja katika mlango huu babu sifati salat ya kitabu cha al-Majmu' ambayo Majmu' sharh al-Muhadhab, sawa eh? Aiywa. Wayataawalu hadha alhadith ala hadithi hii inatafsirika kwamba annahu lam yarfa ar-raf' al-baligh bihaythu yura bayad ibtayhi, kwamba hakunyanyua unyanyuaji mkubwa kwa kiasi ambacho ikaonekana weupe wa makwapa yake, illa fil istisqa, isipokuwa katika istisqai. Au ikatafsirika kwamba anna almurada lam arahu rafa, sijawahi kumuona ikinyanyua, waqad raahu ghayruhu rafa, lakini wapo maswahaba wengine kinyume na Anas ambao wamemuona ikinyanyua. Fayuqaddamu almuthbituna fi mawadhi'i kathira, wanakadimishwa wanatangulizwa wale waliothibitisha katika maeneo mbalimbali. Wahum jamaatu, ambao waliothibitisha kwamba Mtume sallama amenyanyua mikono wao ni wengi mno, ala wahidi, dhidi ya huyu mmoja ambaye ni Anasi, walam yahdhuru dhalika, na huenda kwamba hakuhudhuria, hakuwepo hapo. Wala budda min ta'wilihi lima dhakarnahu, basi ni vyema na ni wajibu kuitafsiri hadithi hii kama hivi tulivyoelezea kwamba ima Anas kwamba yeye hakuona, au kwamba katika istisqa Bwana Mtume sallama alizidisha zaidi kunyanyua mikono, ambayo uzidishaji ule Anas hajawahi kuona sehemu yoyote alipokuwa akinyanyua mikono, lakini fi'li ya kunyanyua mikono anna nabii sallallahu alaihi wasallama imethibiti zaidi ya hadithi 30 ndani ya.